FiveSelect imedhaminiwa na Vodacom.
Knowing that life goes on, time goes on, kwamba by the time unakaa labda unakuwa sad ama unafikiria kwamba maisha yatafanyaje. Kuna mtu anakula maisha sasa hivi like hajui, yani anachokiwaza ni ku have fun. Imagine that life inakupita that way. So all you have to do is make sure kwamba kila siku is a happy day for you. Guys, ni Hyper Wednesday 5 Select, wananiita Vanilla Dama V Drama V Swags, Vanilla mwenye drama zake, and I'm gonna make sure kwamba leo tunakuwa wote mpaka baadaye nitakaposema adios. Tuma comment zako nyingi sana. Shout out kwa kila mtu aliyetuma comments kwa jana. We had a great show jamani yesterday. Msio mnakosa kuanzia Monday to Friday 11 mpaka 12 tutalikuta niko hapa na ma surprises mengi. Mimi siwaambii ni surprise gani ili iwe surprise. Maana ukishampanga mtu kisaikolojia kama nitakusurprise anakaa, oh, kesho napokea surprise saa 11. Hiyo sio surprise sasa, hiyo ni zawadi. Hiyo ni kama nakwambia tunakuletea zawadi. But surprises ni ile ambayo inakuja bila mimi kukutaarifu. So sikia, baadaye kwenye mchongo I'ma tell y'all vitu ambavyo vijana wengi sana wanakuwa vinawakwamisha, kama vijana like kuna sababu moja moja ama mbili tatu nne tano zinatukwamisha kila siku kwenye maisha. So we're going to discuss all about that baadaye, lakini so far niambie unatamani ama unadhani ni msanii gani kwa sasa hivi anafaa kuwa namba moja? Numero uno, the king ama the queen, unahisi ambao sasa hivi wewe ndo unampa ile crown mwenyewe, unaambia okay, sikia wewe, you deserve to be number one kwa sasa hivi. Game la Bongo Flava, hip hop, ama tukiamua kwenda kwa mambele mbele, it's all good. Onyesha comment zako nyingi sana na Facebook page ambayo ni facebook.com/utv. Yes, lakini this time tufungue show, but I'll be right here, baby.
Gachi B.
Siku kinikana haunijui itakuwa shida. Aina noma, nimerizika na mapenzi ya kuiba. Nikilala macho yangu sifumbui usiku wa giza, oh yeah. Kuna muda kosa langu silijui, unanumiza. Kama sikosei, nikikukosa tu masaa yasogei, ndo mbaya kwako siongei, kama jahazi bila tanga sikolei, ndo mbaya. Siseme tu kama unizimili kidume nijue, kuliko kutesana mimi nakosa raha. Oh baby, I go die for your love.
Baby, I go die for your love, oh baby.
Baby, I go die for your love, baby.
Baby, I go die for your love, oh baby.
Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, wengine mimi siwaoni. Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, umenifunga mboni. Mapenzi movie nimekolea na trailer, sijiuguzi mimi umenifunga jela. Mapenzi movie nimekolea na trailer, sijiuguzi mimi umenifunga jela.
Kama saa isiyokuwa na mshale,
Mimi bila wewe,
kibatali ni mafuta hata yawe ya mchale.
Mimi bila wewe,
Mwenzako beki hazikabi, sawa timu ilokosa sabu, majanga tu, akili yangu haichaji kwa picha yako nikikosa kazi na sasa tu, kila siku mara mbili ya jana ujue, na mapenzi nawe ndio maana najikaza, unanizingua ila ujue. Oh baby, I go die for your love.
Baby, I go die for your love, oh baby.
Baby, I go die for your love, baby.
Baby, I go die for your love, oh baby.
Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, wengine mimi siwaoni. Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, umenifunga mboni.
Kama ukiniacha nitakufa kwa mapenzi ujue, tena bado nasisitiza, naomba penzi langu silivue, nimedata na wewe tena cho kipindi usikivue.
Nishike mkono sioni, mimi nisijeteleza baby, wengine mimi siwaoni. Nishike mkono sioni,
Welcome back in the building, guys. Kwa jana ilikuwa ni tunakumbuka kwa birthday ya Uncle Magu. Social media ilijawa na kelele sana za kumwish na kumpa mashavu mengi sana our president. Wengine maybe they got into a little bit of a trouble, lakini I hope it's all good, unaelewa. Lakini kwa leo inakuwa ni mtu mwingine. Good thing ni kwamba kila siku endayo kwa Mungu kuna mtu alishai kuzaliwa, yani kwamba there's no day ever, yani kwamba useme Disemba 3 mwezi fulani sijui mwaka fulani hajawahi kutokea mtu aliyezaliwa hiyo siku, hakuna aliye. Hapana, man, every day is a birthday day. For today lazima tutoe mashavu. Hiyo yenyewe nimeisikia hiyo. Nimeisikia. Tutoe mashavu makubwa sana kwa mchezaji mpira ambaye alipewa nani heshima kubwa sana back in the days mpaka sasa hivi akiwa anatimiza miaka 59 today. That's a very like 1 year older. Ni amepitwa tu na Uncle Magu, lakini so far Diego Maradona ni mtu ambaye namzungumzia today. Anakuwa named one of the greatest soccer player in the world na alitoa heshima sana kwenye World Cup Argentina. Na big up to you kama ni mpenzi wa mpira, I'm sure mtakuwa mnamfahamu in details, lakini so far tunamwish leo yeye happy birthday kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa. So happy birthday pamoja na wapenzi wote wa mpira. You can find a way to celebrate his birthday. But na hivyo of course, picha ya siku jana topic ilikuwa inasema ni aina gani ya mavazi unapendelea sana kuyavaa ukiwa out na vitu kama hivyo. Well, Kulthum huyo hapa akasema napenda mavazi ya kujisitiri zaidi. Tukaona yep, true, you're right, and it's a very inspiring thing. Anaitwa Kulthum Muhammad, Januari 5 ndo birthday yake, anatoka all the way from Dar es Salaam. Timu anaikubali zaidi ni Simba. Bongo Flava ndo aina ya muziki anayopenda kusikiliza akiwa amerelax. Jokate ni movie zake ambazo anapenda kuziangalia, TV show obviously. You guessed it right. Five Select. Big up to you, baby girl Kulthum. You are amazing, and that is a beautiful smile. That is a very beautiful, beautiful, beautiful smile. Bora kama nakwambia kuna bonge la bando. Usipitwe kwa kusikiliza tu kwa maneno ya watu, lakini watu kila siku wana enjoy. Kuna bando nyingi nyingi sana kwa shilingi 1000 tu unaweza kujipatia hadi GB moja. Shilingi 1000 unajipatia GB moja, ama unaweza kujipatia mpaka dakika 300. In the sense kwamba kuna watu wanatumia kitinglingling, kile kisimu chenye kibata ni kile, unaelewa? Ukimwambia masuala ya GB anakuambia kaitumia wapi sasa, unaelewa? Lakini Vodacom wanakaa wanafikiria kwamba okay, wale wenye visimu vya kitochi pia unapewa dakika 300, dakika sio sekunde, dakika 300. Fanya kuingia nyota 149 nyota 01 alama reli ili uweze kuenjoy Vodacom bundles ambazo ni super kwa ajili yako wewe, super mtandao super and everything is super. Tuende kwenye break and we'll be right back. Welcome back in the building, guys. It's Hyper Wednesday of FiveSelect and nakupenda sana. Yani sana, wewe ni mshikaji wangu kinoma because all you do ni kunisupport mimi kwa kuangalia show na kutuma comments nyingi sana on our Facebook page ambayo ni facebook.com/tv.tv. Sasa ili dongo langu linawahusu wale watu ambao hawapendi kusamehe watu. Come on, why would you do that? Kusamehe kupo. Kusamehe kunashauriwa hata na dini zetu. Kusamehe ni kwa ajili yako wewe mwenyewe binafsi na mtu mwingine ambaye labda amekukosea, vitu kama hivyo. Na sometimes humsamehi mtu kwa sababu amekukosea tu, sometimes unamsamehe kwa sababu labda hata hajui anachokifanya. Hivi ushai ku argue with somebody, unajua kabisa amekosea. Everybody anayekuja kwenye ugomvi wenu akisikiliza conversation anaona kweli kwamba wewe umepatia, lakini yule mwenzako na yeye ameamua tu kwamba kuwa kichwa kingumu, unaelewa? Ameamua tu kuwa mgomvi na vitu kama hivyo, unamsamehe. Unajua kabisa hili tatizo sio la kwangu, it's more of your problem, not my problem, honey boo boo. So unamwambia tu like, ndugu yangu, mimi nakusamehe, sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili yangu, kwamba mimi nimepoteza energy yangu kwenye kulumbana na wewe, kumbe tatizo labda unalo wewe mwenyewe na vitu kama hivyo. Kusamehe kupo, na pia kumsamehe mtu inakufanya mwenyewe unajisikia amani, afu inaondoa ile kinyongo na gubu na kununiana. Sawa, kama humjamsamehe mtu bora tu mkae myamalize, in the sense that mkiongea chali bwana, mimi uliniboa ile sehemu. Ukijisikia kama ukifanya hivyo ndo unaweza kuiachia na kumsamehe mtu, then do it, Do it baby, do it. So kukaa na vitu moyoni sio kitu kizuri, mnakufa na mastress yuko moyoni mwenu ili iweje? Stress. Hebu imagine magonjwa mangapi yako hapa duniani, mambo mangapi hapa duniani, afu unakufa unaenda kuzimu na stress. Hebu imagine just walking into hell. Ti ti, unapishana na wazinzi, unapishana na watu wezi, unapishana nini, afu mimi nilikufa kwa stress. Nitakucheka. Anyway, tuachane na masuala, niko na mgeni. Mambo? You good?
Ko fresh.
Introduction, please.
Naitwa Snopa Big Sam, Big Sam Daddy. Yeah.
Gypsum Daddy.
Big Sam Daddy.
Big Sam Daddy.
Yeah.
Eh?
Yeah, Snopa Big Sam Daddy.
Big Sam Daddy.
Daddy. Bigsome.
I know. I'm just na wonder tu tutakuhitaji on stage kama MC atakuwa ni Tibwa hiyo. Tibwa hii hatakubali kukuita daddy. Hatakubali. Ama watu wengine.
Itabidi akubali.
Hilo jina unaonaje wewe?
Ah, itabidi akubali.
Linafaa kwa watoto wazuri kukuita hivyo, lakini da. Unahisi King Shot atakuita daddy?
Ah,
King Shot atamuita daddy?
Taniita tu. Ndio jina langu, atafanyaje?
Eh?
Kuna namna.
Wewe. Kwa hiyo wewe okay kumuita mtu mwingine daddy.
Yeah.
Big Daddy angekuwa labda hapa angetokea na mtu mwingine amemuita Big Daddy nini?
Yeah. Ndio namuita.
Haikusumbui nini?
Haisumbui.
Lakini kila mtu ni daddy bana, unajua eh?
Yeah.
Kwani daddy wewe ulilitoa wapi?
Mimi daddy kwanza naweza nikasema mimi daddy na mtoto pia. Ko ya daddy ya.
Oh, unamaanisha daddy kabisa kabisa. Baba, let me tell you, hii dunia sasa hivi wala hata sikudanganyi. This is 2000 what 19, 21st century, karne ya 21. Ukisema daddy, hatumaanishi baba siku hizi. Father. Father ndo ina stand for baba siku hizi. Masala kutambia daddy eti daddy, labda mtoto wako akikuita hivyo ndo unakuwa.
Yeah, mtoto wangu akiniita daddy inakuwa ina sound good na ndio maana nikawa Big Sam Daddy.
You know, right?
Lakini japo situmii sana Big Sam Daddy kama AKA, natumia sana Snopa Big Sam.
Oh yeah, okay. Hapo sasa tumekubaliana sasa. Mbona waza sasa hizo stage nitakuita daddy, daddy, were they like okay. All right.
Daddy kama AKA tu.
I know, right? Muziki gani unakuintroduce?
Bongo Flava ndio.
Bongo Flava. Umeimba kuhusu nini?
Tunaimbia mapenzi, unajua mapenzi ndio yana run dunia.
Kweli?
Yeah, hakuna kingine. Sababu mi nafikiri sio pesa imefanya mpaka mimi na wewe tuwepo hapa ujue.
Hivi pesa inakuwaje sasa? Okay.
Mapenzi ndio imefanya mpaka leo tunakutana. Yeah.
Oh, okay.
True.
Sija fafanua tafadhali.
Mapenzi ndio imefanya mimi na wewe tunakutana. Nikiwa namaanisha kwamba kama baba yako na mama yako wasingekutana leo hii mimi na wewe tulikuwa tuongei hapa.
Oh.
Kwa hiyo lazima niimbie mapenzi kwa sababu mapenzi ndio yana run dunia.
Lakini I mean, tuwe wa kweli. Kila mtu kwenye soko la Bongo Flava anaimba kitu kile kile.
Ndio.
Na ubaya, mimi sikatai kuimba mapenzi. It's okay, well and good. Lakini angle zinachezaga ni zile zile, usiniache. Inama, sijui mara binuka, sijui fanya hiki na nini na nini. Mara sijui umeniacha kwa sababu ya pesa. Mara sijui nipende mimi usiwasikilize wengine. Haya sawa. Kwa watu wengine ambao hawapitii mambo kama hayo, wana relate vipi na muziki wa Bongo Flava?
Mimi siamini kama hakuna mtu anayepitia ambaye hajawahi kupitia mahusiano. Mimi
Ndiyo, lakini hivi unajua sio kila mtu anapitia kitu kile kile. Na unakuta mziki unaimba kitu kile kile mara kwa mara nini. Unajua haya mfano. Tuongelee wewe, unajua una familia, una mtoto. Tuzungumzie mahusiano yako mengine ya before hujafikia kwenye kuwa na mtoto na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sababu za wewe kuachana labda na mahusiano yako mengine yalikuwa si ni mambo tofauti tofauti au ilikuwa tu ni sababu moja?
Yeah. Tofauti, japo kwa sasa sina mahusiano.
Ilibidi adondoshee hiyo kwamba sikia, najua niko na mtoto lakini niko sina mahusiano sasa hivi. Tuliweke hilo pembeni. So anyway, turudi kwenye muziki wako. Do you think ni muziki ambao utakufaa, unaendana na personality yako?
Ndio, kwa sababu ni muziki mzuri, nyimbo kali, video kali. Kwa hiyo mimi naamini ni nyimbo ambayo inanifaa pia na itanisogeza.
Unahisi kipi kitakuwa ni rahisi zaidi kwa mashabiki kusikiliza muziki ambao unakuhusu wewe direct ama wewe kuwaimbia wao?
Kwa sababu ujue mapenzi pia nachozungumzia kwamba nachukua hisia za watu ujue mtaani, afu mimi naziweka kwenye nyimbo ambayo kila mmoja anaweza kumfikia kwa wakati wake pia, kwa sababu mimi naamini wewe pia kuna mtu unampenda, kuna mwingine pia kuna mtu anampenda.
Okay. Kwenye nyimbo.
Kwa kupitia nyimbo anaweza kuwa pia urahisi wa yeye kumtumia hata mpenzi wake Yeah, hivyo.
Aya, kwa nyimbo yako hii, mimi sasa mfano, mimi sasa natakiwa ni dedicate kwa baby wangu. Una suggest muda gani nitumie kwa ajili ya kudedicate? Ama ni ile nyimbo inafaa kusikiliza mwenyewe tu, ujimezee maneno mwenyewe?
Hamna, ujue kwanza, cha kwanza ujue nyinyi watoto wazuri huwa mnapenda kubembelezwa.
Sana sana mimi.
Yeah, unajua mnapenda kubembelezwa, kusifiwa.
Guilty.
Kwa hii kuna mwana ambaye anaweza kata kitaa, hawezi kusifia, kubembeleza. Kwa Te Amo inaweza kaa inamfaa pia.
True.
Akanamwimbia hata baby. Yeah.
Okay, Te Amo. Kuna vitu vinawafelisha sana vijana wengi. Mchongo is coming your way. Welcome back in the building, people. Kitu cha kwanza ambacho so far naweza nikasema as a millennial, vijana wa karne ya 21 vinawafelisha sana ni mitandao ya kijamii. Kila mtu anajaribu kureflect na social media, kila mtu akiona mtu amedamsh anahisi hiyo ni kweli, kila mtu anajaribu kuprove point ya mtu mwingine on social media. Mtu anatumia kipimo cha kwamba umeniposti mtandao wa kijamii kama ndo kipimo cha mapenzi siku hizi. Usipomposti unaambia, "Hey, utakuwa bibi yako umpendi siku hizi, hata hujamposti." And I'm here like, really, really, really? Kwa hiyo watu ambao wanaathirika sana na mitandao ya kijamii wanahisi wanahitajika kuposti, wanahisi wanahitajika kuonesha dunia kwamba wanafanya nini, wako wapi, wamevaa nini, wanakula nini, lelelele. Watu kama vijana wengi unakuta sasa hivi wana hilo janga. Seriously. Yaani ukikuta labda Instagram, Facebook, Snapchat ama WhatsApp ikifail kwa dakika moja, woo! Hey, jamani, tutajua wakirudi baadaye, jamani, hao WhatsApp, jamani, hao wakoje siku hizi, tuhame tuhame. I'm like, oh wow, unaweza kuona kabisa the way people wanakuwa affected, na sio wanakuwa affected kwamba wamepoteza mamilioni, hapana, wamepita tunaombea kwamba sijui Wema kafanya nini, mara sijui nani kafanya nini. Hicho tu ndio kinachowafelisha. Kingine pia ni ukosefu wa ndoto. Kila mtu anatamani kuwa tajiri, lakini utajiri sio ndoto. Yaani utajiri ni kama haja, nina haja ya kuwa na pesa nyingi. Hiyo kila mtu ana, hata tajiri mwenyewe anatamani kuwa tajiri. So hello, hiyo sio ndoto. Ndoto ni kwamba nina mpango wa kufanya ABC ili nifikishe kwenye utajiri. Ile ABC sisi hatunaga, tuna ile Z. Tunajua all I want is money. How I don't care, I want money. So ule upungufu wa ukosefu wa ndoto, kutaka kupata zaidi, utafutaji wa kazi, kazi sio lazima uajiriwe tu, pia kujiajiri na vitu kama hivyo. Vijana wengi unakuta, no, no thank you. Na ubaya zaidi, I'm gonna be quite honest with you guys, sana sana watoto wa kike ndio akishakuwa na muonekano mzuri anaona hahitajiki kufikiria, hahitajiki kuhangaika, kuparangana na maisha, hataki kufanya nini, ni kazi yake ni kukaa na kutafuta, let's say very rich person aje na nani afanye, like let's say amuoe, afanye nini. Hiyo conception bado leo ipo na vitu kama hivyo. So please, kuwa one in the million, kujitoa kwenye hizo mitikasi, jifikirie wewe mwenyewe, fanya vitu ambavyo ukikaa mwenyewe ukajifungia, you're proud of yourself in the sense kwamba umefanya kazi kwa kutumia akili na umefanya kazi kwa njia sahihi na vitu kama hivyo, na haujapelekeshwa na hii mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So stick to that and you're gonna be better. Hii dunia isikupeleke sana huko, wewe ipeleke this way, itakufuata wewe, yani wewe usiifuate dunia. Tuende kwenye short break, alafu we'll be right back.
Kwa majina naitwa Nancy, natokea kipande cha Ilala Dizim. Mi napenda sana marafiki, alafu sipendi usnitch. Kipindi nachokipenda East Africa, napenda FiveSelect
Sikia sasa ngoma mpya kupitia gitaa ina sound vipi, alafu get the real version of it.
na E-News.
Nataka mtu akutana na mimi ya respect kwa kile alichokisikia kwenye muziki.
Shout out kwa sister yangu anaitwa Janet kutoka kipande cha Mabibo, lakini pia shout out kwa sister yangu Winnie kutoka kipande cha Kigamboni. Vile vile shout out kwa anti yangu kutokea kipande cha Tabata.
And we're back again in the building, guys. Natamani kujua ni msanii gani unahisi sasa hivi anafaa kuwa numero une, wa kwanza kwa upande wako wewe unahisi ni yupi? Either wa kike, wa kiume, either bongo flava, taarabu, singeli, it don't matter honey, reggae, I don't really care. Just nataka nijue kwa upande wako namba moja wako ni nani kwenye wanamuziki ambao unawasikiliza sasa hivi. Hiyo tutadiscuss baadaye, lakini this time natamani tuangalie video ambayo nimeambiwa naweza nikadedicatiwa na mshikaji ambaye amekaa maskani ambaye hajui kubembeleza. Sasa mnashindaje kubembeleza?
Ujue kubembeleza tabu. Ya, kubembeleza ujue ni kipaji pia. Kuna wana ambao yani yeye ukimwachana na mtu hapa dakika 0 ukaenda ukarudi ukakuta bado kakaa kama bubu vile. Ya.
Kwa nini inakuwaga hivyo?
Sijui labda hofu.
Sasa watu kama hao tunawasaidiaje?
Ndio hivyo tunatoa magoma kama Teamo hivi anakuwa anawasaidia.
So imagine umekaa na Charlie, afu anaanza kukuplaya nyimbo hivi ching, afu anakusikilizisha, you be there like, oh, msanii mzuri huyu, nani huyo? Imagine twist sasa inahamia kwa msanii.
Alafu ndo unaanza kupita napo humu. Unaanza kupita nawe kwenye mashairi yale yale.
Inabidi sasa ukariri. Inabidi tuwe na lyrics sasa. Inabidi tuwe na lyrics version ili tu
Yeah. Lyrics zinafuata. Ndio.
fanya kuintroduce.
Naitwa Snopa Big Sam, Big Sam Daddy.
Okay.
Nyimbo yangu Teamo hiyo hapo. Bonge la video kafanya director Kilonzo na timu yake nzima wa mwisho Eddie Breeze. Naomba Tanzania msupport.
Press play. Te amo, te amo.
Umeona ilikuwa rahisi kukariri, eh?
Okay. Hapo ndo umepowezea. Yaani wabongo wapi kitu kirahisi.
Yeah.
Ukianza kuwapa sijui mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, tutashindwa ndugu yangu.
Sababu najua unajua saizi stress ni nyingi, watu wanalia maisha ni magumu. Kwa hiyo ukiwachanganya pia ukaanza kuwaimbia vitu vigumu pia unakuwa unawavuruga.
Utakuacha. Unawavuruga.
Yeah. Kwa unaletea vitu virahisi kama hivyo Teamo inakuwa rahisi kuimba, kukariri.
Tukwambia tuache. Umewezaje kupata hii collab? Maana mshikaji sio mtu wa kufanya collab sana, unajua eh?
Kolabo nakumbuka director Kilonzo na Satino ndo alifanya connection ya kolabo.
Okay. Ulimlenga yeye ama kuna watu wengine kama kadhaa ulikuwa unawafikiria wanaweza kupita for yeye akawa labda ni plan B?
Hapana, nilimfikiria yeye direct kwa sababu Tunda ujue ni mtu ambaye nilikuwa namsikiliza before.
Okay.
Kwa nilimlenga yeye direct.
Yaani huwezi amini, hii nyimbo mimi ungetoa verse yake ama sema aliyofanya yeye, ukaniuliza nani angefaa, huwezi amini nisingemfikiria yeye. Yaani najaribu kujua ni touch gani ulikuwa nazo kwenye hii nyimbo kahisi labda yeye anaweza akajazia nyama. Ni muziki tofauti kwake, unajua eh?
Na ndio maana ya, ni mziki tofauti, na ndio maana umeona pia hata nafasi sikutaka kumpa nafasi kubwa kuonesha kwamba nitaka kuonesha Watanzania kwamba mimi ninaweza, lakini bro pia naye anaweza kufanya kitu hichi kikaleta ladha tofauti pia na kuaminisha Watanzania kwamba hata kwenye hizi style na yeye pia anaweza akapita.
Hii ngoma tunahesabia ni collab ama tunahesabia ni kama mmefanya wote pamoja kama project?
Hii ni collabo.
Collaboration. That means kuna mkwanja fulani uliohusika kwa ajili ya kumake.
Yeah, lazima uhusike mkwanja.
Vipi wale tiko katika hali gani?
Ujue
Our management has got you.
sina management japo na watu tu wananisaidia, kina Kilonzo pia, Eddie Breezy.
Okay.
Ni watu washikaji zangu ambao wanakuwa tu wananisupport support na mimi na ganga ganga mtaani pia hivyo.
Yeah. Unatamani hii video ama hii ngoma yako ifanikishe kitu gani? Ikupe nini zaidi? Mileage, madam, followers, ipigwe club zaidi. Lazima kuna kitu moja lazima kinafanikiwa zaidi kwenye ngoma.
Ujue cha kwanza mafanikio ni watu. Na watu pia ni mashabiki. Kwa hiyo nahitaji pia fan base kubwa. Kwa hiyo natarajia kwamba ngoma hii iniletee watu wengi ambao ni mashabiki. Na pia connection ziendelee kuwepo nyingi. Sababu yeah.
Okay. So, swala la kizushi.
Ndio.
Pap, Instagram account yako, Facebook ama mtandao wa kijamii ambao unahisi kwako ndo una nguvu zaidi, ukawa hacked hivi, unahisi utafanya nini?
Ndio. Kikweli unajua saizi Instagram, mfano Instagram kwa sisi upcoming tunaamini sehemu yetu pia ambayo mfano kama leo mtu kaniona hapa, najua lazima aende akanifuatilia Instagram.
Instagram, sure.
Kwa hiyo naamini kwamba asiponikuta Instagram Itakuwa kuna kitu nimempoteza ule mtu pia. Kwa kama akaunti yangu ikihackiwa, lazima niwe na stress.
Stress lazima.
Yeah. Kwa lazima niwe na stress kwa sababu naamini pale ndo sehemu ya mimi kutangaza kazi zangu. Yeah.
Watu wengi wanakusifia kwamba wewe ni mzuri zaidi kwenye nini?
Watu wengi wananisifia sana kwamba mi ni mzuri kwenye uandishi, sababu mi ni mwandishi pia.
Oh yeah? Okay.
Yeah, naandikia watu na wanadai mi ni mpole.
Upole sasa, tuongelee huu upole. Kila underground ni mpole. Until akipata tu kihit kimoja. Hata Vanilla kumsalimia anakuambia what's up? I'm like, hey? Mie. Hivi kwa nini uoga watu wana switch?
Unajua kuna mtu ambaye anaweza kawa anaigiza, lakini mi niko real.
Sure.
Yaani mi ndo nilivyo hivi. Yeah, niko real kabisa, ndo nilivyo. Kuna wengine huwa wanakopi, anaigiza tu kwamba wa ngoja nijifanye kama mpole ili kuna kitu nataka nikipate. Kwa akishakipata hicho kitu anahisi kwamba tayari mimi nishapata. Kwa hiyo utafanyaje? Ngoja nivimbe. Lakini anakosea kwamba kapata kile kitu kwa sababu ya upole huo huo.
Sure.
Kwa hiyo anatakiwa apate zaidi. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kuwa vile vile mpole. Kwa hiyo watu wengi wanafeli hapo, lakini mimi ni mpole automatically.
Yeah.
Yeah.
Karakta yako ni mpole tu.
Yeah.
Mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Faina.
Oh, so cute. Ana umri gani sasa hivi kadogo dogo?
Umri wa miaka 4.
I love kids, yani mimi napenda watoto. Oh my God, natamani hata ningekuwa nimemuona. Next time njoo naye tu kwenye show, tupige naye tu story.
Yeah, nitakuja naye kwenye interview nyingine.
Life of having a big daddy as a famous person.
Yeah, nitakuja naye kwenye interview nyingine.
Yeah.
Atatisha sana.
Atatisha.
Yeah, anaongea huyo.
Sitakuuliza swali lolote, naomba nikwambie. Utakaa hapo kama ua tu, tutakuwa tunapiga naye tu story.
Alafu pia naye huwa kama anaimba imba, sema huwa anamchapa fimbo ya.
Really? Kwa nini unamchapa fimbo?
Sipendi aimbe.
What? Unataka kuniambia kwamba unachokifanya wewe wazazi wako ni sawa wakikuzuia?
Sipendi. Mimi wazazi wangu hawezi kunizuia kwa sababu mimi pia mzazi wangu alikuwa msanii.
Hasa kwa nini hutaki mtoto wako awe msanii?
Kwa father alikuwa msanii, mimi msanii na yeye pia msanii.
Sasa unampangia mtoto wako future.
Bora asome, achague yeye kipi anachopenda. Yaani
Tayari ameshachagua, wewe umemkataza.
yule anaimba kwa sababu ananiona mimi nikifanya mazoezi.
Hamna kosa ya hiyo. Wewe mwenyewe uliimba kwa kumuona babako. Come on, don't usinifanyie my cute sweetheart hivyo. Hata kama sijakutana naye tayari nishampenda. Tena kwenye ngoma alafu we'll be right back guys.
Sema mnafanya.
Endeleza. Kia kitaka tulie. Love nitakudekeza. Jua mapenzi kikozi. Na kuyaficha mimi siwezi. Hii nyimbo inanishika my feelings hii. Wewe subiri kwanza. Subiri. Ibra Nation yenyewe aliimba. Aliamua kweli. Welcome back in the building guys. Fanya kutumia mtandao wa Vodacom ili uweze kuenjoy mtandao faster ambao ni super zaidi. Bando kama zote vile ambazo zinakufanya wewe uweze kuenjoy kama unatumia simu ya kitochi ama unatumia smartphone. Shilingi 15,000 unaweza kujipatia, 12,000 unaweza kujipatia mpaka GB 15 kupitia mtandao wa Vodacom, ama dakika 300, ama kwa shilingi 1000 tu unapata 1 GB ambayo inakufanya wewe uendelee kuteleza na kuenjoy 4G kupitia mtandao wa Vodacom. Fanya kuingia this time nyota 140 nyota 1 01 baada alama reli wewe. Alafu from there endelea kutumia mtandao wa Vodacom ili uweze kuenjoy zaidi na zaidi na zaidi. Kwa upande wako sasa, unahisi msanii gani wewe unamweka namba 1 kwa upande wako?
Mimi kwa sasa nahisi kama wasanii wote wana fit kwa namba 1. Yeah.
Baba, hamnaga washindi wote. Hebu fikiria pangekuwa na award afu nasikia wote mmeshinda, jipigieni makofi. Ai.
Sema hiyo namba 1 naitamani mimi.
Fresh jiweke mwanangu.
Yeah.
Mbona kama nani? Just like I'm the number one.
Namba 1 mimi.
Period. Mimi ningekuwa msanii ningekuwa najijaza kila mahali.
Yeah, mimi namba 1 hiyo mimi.
Aya, namba 1 ambayo sio wewe mwingine ni nani?
Namba 2 pia mimi.
Aya, namba 1 mwingine ambayo sio wewe ni nani?
Namba 1 ambayo sio mimi. Sasa hapo ndo nitaacha wadau wengine watafute pia. Kwa sababu mimi nishataja namba 1, namba 2.
Wewe unamsikiliza nani mwanangu?
Mi Mara nyingi mimi sisikilizi mtu.
Au msikilizaji mtu? Usikilize muziki.
Mimi nasikiliza sana sana, nasikiliza muziki ya bendi ile ya zamani.
Sawa, taja hata hao.
Nilikuwa namsikiliza babangu marehemu Amigolas, alikuwa anaimba Twanga Pepeta.
Okay. Alright. Nice.
Yeah, ndio nilikuwa namsikiliza sana. Sasa nasikiliza sana nyimbo za Twanga Pepeta sana.
Okay.
Eh, kwa
That's really nice.
sababu napenda sana ni kusikiliza wale watu kwa sababu nifanye vitu vya tofauti pia.
I see.
Sababu unajua sometimes ukiwa unasikiliza sana wasanii wale wale muda wote wale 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 wale, unajikuta unakuwa unafanya kama wao. Ndio maana ukisikia kama mimi ninavyo sound, si sound kama msanii yoyote hapa Bongo.
Okay.
Yeah.
That's really good. Mimi hapa
Taja.
I know ndo naanza kumfikiria sasa hivi. Nilikuwa sijajua kama ilikuwa ni ngumu kiasi hicho. Kwa Bongo, kwa wakike sasa hivi honestly, tokea Vanessa alivyoimba "Mbona unanikosea, si unanionea", tokea hiyo nyimbo iko on loop. Vanessa, that song kwanza nimekasirika kwa nini umefanya nyimbo fupi hivyo, dakika 2 tu, seriously utakuwa uimbe hii nyimbo kama dakika 10, nyimbo ya taarabu, unaelewa? Like that song is so nice, yani inakusuguasugua hivi, yani kama hii mishipa ya akili hivi.
Sem
In the morning that's what I like to listen to. I know ni nyimbo fulani ya kusema moyo unanionea, kulialia, lakini mimi sisikilizagi lyrics. Nasikiliza alicho, yani alicho flow nacho tu. Mimi masuala ya kurelate na kila mstari hapana. Kwa wa kiume I would say Christian Bella. What?
Christian Bella.
Bella, oh man, yo, no. Kwanza kesho nafungua na Christian Bella. Yes, doing like that right now. You know, Bella mimi namkubali kinoma sana.
Christian Bella.
So kwangu ni Bella. Alafu nani nimemtaja? Vanessa.
Vanessa.
Eh, mbona at least mimi nimetoa king na queen.
Sema nilichokuja kugundua, umemtaja Vanessa, umerudi kwenye mada yangu kwamba ujue nyimbo huwa zinasaidia sana kufikisha ujumbe fulani.
Mimi nikakwambia pia sijasikiliza ujumbe wake kwa sababu mimi hapa sijaonewa na moyo. Kwa hiyo mimi hapa nasikiliza flow yake. Yaani kwamba ile anavyofanya, oh, mimi niko hoi, mwenzako niko yes Vanessa go girl.
Sema mimi naamini kuna vitu ambavyo moyo huwa unakukosea.
Sio sasa hivi lakini sasa hivi siwezi kurelate na sio kila mtu anaumizwa kila siku babu.
Unaweza kuwa uumizwi na mapenzi.
Instagram we unajua sometimes kuna watu wanakuwa wanapenda mpaka wanashona sare. Mimi niko kwenye hiyo level sasa hivi. Haya, kwa hiyo siwezi kurelate ya kushona sare na kuchora tattoo.
Upo kwenye level ya kushona sare. Da, hongera sana.
Instagram yako jina gani nitumie?
Instagram natumia Snopa Big Sam. SNOPABIGSOME. Usikose kunifollow.
Ngoma.
Facebook pia hivyo hivyo Snopa Big Sam. Akaunti yangu ya YouTube Snopa Big Sam.
Fanya kumfollow this time, follow me on Instagram @VanillaDama. It was a very beautiful show. Asante sana kukuja. Tukutane kesho ikiwa ni Sing Along Thursday, one of my favorite days of the show. Mwah.
FiveSelect imedhaminiwa na Vodacom.